Taarifa tuliopata na benchi la ufundi ni mzuri. Kwanza, hali za wachezaji ni mzuri, karibu wote. Mwenendo wa maandalizi nayo pia ni mazuri, lakini pia ari naambiwa iko juu sana. Sasa nyie mko kambini, lakini huku nje ari ni juu zaidi. Matarajio ni makubwa na tuna uhakika tutashinda kwa sababu ya ripoti ya walimu, lakini na kwa namna ambavyo na nyie mlivyoonekana kuwa na hamasa na mchezo wa kesho kutwa. Na tunahitaji mchezo huu kushinda tu ili tukaumalizia na mchezo wa tarehe 14 kwa ushindi vile vile. Mheshimiwa Waziri yuko hapa, katibu mkuu yuko hapa, wakurugenzi wote wako hapa. Muone seriousness ya serikali kwa sasa juu ya ujenzi wa historia ambayo tunatarajia kupitia nyie. Kwa hiyo tunaamini na nyie mko tayari kuisimamia historia hiyo. Hakuna faraja ambayo Watanzania wataipata kama hii ambayo tutaipata kupitia michezo hii miwili. Tunaiangalia michezo miwili hii kwa sababu tu taifa litaingia kwenye kundi la timu 10 za Afrika kucheza kwenye hatua za awali za kombe la dunia. Kile kitu kuingia kombe la dunia tunalitamani sana. Na mimi naamini hata wachezaji mnatamani pia kuingia huko, ni historia pia.
Kwa niaba ya wachezaji, timu ilikuwa kambini tangu tarehe 3 nafikiri, na wachezaji wamejiandaa vizuri, wamepata maelekezo ya walimu. Imebaki siku 2 kabla ya mchezo, na tunaahidi tutaenda kukifanya kile ambacho tumejifunza kutoka kwa walimu na kile ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakituombea tuweze kukifanya. Tutapambana kwa ajili ya nchi.